Na mimi niwaite na niseme, licha kwamba najua nitakuwa mahali pengine, lakini nitajitahidi mara baada ya kukamilisha hiyo kazi niwahi na nifike na niandamane. NITAKUWA MSITARI WA MBELE kabisa na bango langu, kwa sababu na mimi nina maoni, nina maswala, nina madhila ambayo nafikiri Tanganyika haijatendewa haki, kwa sababu katika mfumo wetu wa uchaguzi, mfumo wetu wa uendeshaji wa taifa, kwa sasa anayeonewa, anayeibiwa, anayedhulumiwa ni Tanganyika. Rasilimali zake zinauzwa, watu wake wanauawa, wanapigwa risasi ili Waarabu wapewe maeneo ya Watanganyika. Lakini vile vile kumekuwa na hali sasa hii land alienation, huu unyang'anyi wa ardhi unaofanywa na Chama cha Mapinduzi, tulisema unapanuka, sasa hizi umetanuka, sasa hizi unakwenda mpaka maeneo mengine ya nchi, lakini victim ni wale wale. Wamasai wasilaumiwe au kuhukumiwa kwa mfumo wao wa maisha. Wako hapa Tanzania, ni jukumu la serikali. Tuna ardhi ya kutosha kufanyia mipango bora ili tu accommodate shughuli zao, lakini kwa sababu serikali ya CCM haina hiyo views, ni kwamba saizi kuna kila kigenge cha watu kimejifunga kamba, kinakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kuna wengine wameweka mradi wa kupiga minada mifugo ya wafugaji, inapigwa mnada ovyo kwa bei za ajabu. Wafugaji unawaona kila siku wanalia, wanapigwa risasi. Kwa hiyo hata wafugaji hii tamko linawahusu. Hata mko 20, mko 100, safiri toka uliko twende Dar es Salaam tukaunge mkono kuonyesha solidarity. Na wale kuna wengine wamekuwa wakisema msishirikiane na Chadema, msishirikiane kutii tamko hili kwa sababu wao walihusika kuzuia maandamano au kukwamisha maandamano ya bandari. Nataka kusema ndugu zangu, sisi hatuko hapa kulipiza kisasi wala hatuko hapa kushindana. Sisi tuna adui mmoja. Huyo adui anatuumiza wote, walioko Chadema, walioko upinzani, walioko wasio na vyama. Huyo anaitwa CCM na anatuumiza kupitia bunge dhaifu, sheria mbovu na kutokutaka kufanya mabadiliko ya msingi ya katiba. Ndio maana tunaumia. Kwa hiyo kimsingi namuunga mkono tamko la Mbowe, na ninawaambia Watanzania hatutakubali kugawanyika. Hata kama kuna ajenda 800 zinazotutofautisha, lakini ikatokeza nusu ajenda inayotuunganisha, kwa ajili ya hiyo nusu tutaungana, tufanye kazi kwa ajili ya taifa letu. Tusiwe na hofu, tuwe imara. Mungu yuko upande wetu, na hakika tutakwenda kuona mkono wa Mungu mwenyewe akijifanyia kazi na kuwapigania Watanganyika.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.